Tutaanza na Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri na Mheshimiwa Tumaini Bryson Magesa wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye wizara hii ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana katika eneo hili la kilimo pamoja na naibu wake Anthony Mavunde. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa nzuri sana na ambayo imeanza kuonekana. Tunataka kuona sasa kazi hii itoke kwenye zile suti ambazo wameziandaa, sasa ielekee kwenye vitendo na uhalisia zaidi, ili mwisho wa siku tusifanye tathmini kwa mavazi bali kwa tija ambayo itaonekana kupitia kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mchango wangu nitauelekeza katika zao la kimkakati la kahawa. Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa takribani 15 ya nchi yetu ambayo inalima kahawa, na hususan katika milima ya Usambara, kwa maana ya wilaya za Muheza, wilaya ya Korogwe pamoja na Lushoto. Lakini zao hili kwa muda mrefu serikali imekuwa haitoi motisha kwa wakulima kiasi kwamba zao hili sasa linakwenda kupotea. Kama utakumbuka hata jana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela alikuwa anaongelea zao la tangawizi, na hali ya hewa ya Same na Lushoto zinafanana kwa asilimia kubwa. Lakini watu wamehama kutoka kilimo cha kahawa kwenda kilimo cha tangawizi kwa sababu ya changamoto mbalimbali zikiwemo huduma hafifu za ugani, uchakavu au umri mkubwa wa mibuni, lakini pia upatikanaji wa pembejeo, madawa na mbolea, lakini matumizi ya mbegu bora. Sasa hapa kwenye mbegu bora ndiko ambako ninataka niweke msisitizo kwamba bodi ya kahawa TCB ifanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba kunakuwa na miche mingi ya kahawa hasa katika mikoa hii ambayo nimeitaja hapo awali. Mkoa wa Kagera ndio unaoongoza kwa uzalishaji wa kahawa hapa nchini, ambao wanazalisha takribani kwa mwaka tani za kutosha tu, lakini kwa ujumla kwa tani zote nchi nzima wao wanachangia asilimia 45. Lakini mkoa unaofuata ni mkoa wa Mbeya, lakini pia Kigoma na Songwe nako kahawa inazalishwa. Yapo maeneo ambayo wanazalisha kwenye baadhi ya wilaya ikiwemo Ruvuma ambako ni Mbinga pamoja na Nyasa, lakini mkoa wa Arusha, mkoa wa Mara, mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa, Manyara, Katavi, Morogoro na Mwanza. Lengo langu hapa ni kuishauri serikali kwamba sasa tuweke ruzuku katika zao hili la kahawa. Tunaona kabisa kwamba zao la kahawa lina kwa mwaka mmoja, kwa ripoti za mwaka jana tumeuza nje takriban dola milioni 142. Ni kiasi kikubwa sana kulinganisha na pesa ambayo tumeuza kwenye tumbaku, ambayo tumbaku ina ruzuku lakini kahawa haina ruzuku. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukiongeza uzalishaji katika kahawa hata hili pato litaongezeka kwa kiasi kikubwa. Nimetizama hapa kwenye takwimu, nchi ya Ethiopia ambayo ndio inayoongoza kwa uzalishaji wa kahawa inazalisha takriban tani 457,457. Yenyewe tangu mwaka 1959 mpaka tunavyozungumza sasa haijawahi kupunguza uzalishaji. Kadri mwaka unavyoongezeka ndivyo na uzalishaji unavyoongezeka. Maana yake wao hili walichukua kama ni zao mahususi, zao la kimkakati ambalo linaibeba nchi ya Ethiopia. Sasa Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali kwa ujumla, niwaombe sana kwamba pamoja na mazao mengine yote tunayoyajadili, mazao ya kimkakati, lakini tuweke nguvu ya ziada katika zao hili la kahawa ambalo sasa linaelekea kupotea. Matarajio yetu ni kuzalisha wastani wa tani 100,000 kwa mwaka, lakini mpaka sasa hivi tumefika tani 68,000 tu. Hizi ni chache sana kwa ukubwa wa nchi yetu ukilinganisha na nchi jirani ambazo kahawa inalimwa lakini si kwa ardhi kubwa kama ambayo tunayo hapa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la kahawa tofauti na mazao mengine Ya kimkakati. Zao la kahawa, ukishapanda kahawa una uwezo wa kukaa miaka 30 mpaka 40 kutegemea na aina ya kahawa. Kwa mfano wa Arabica, kubadilisha mti wa Arabica uliochoka unahitaji miaka 50 mpaka miaka 60. Hata hii ambayo sasa hivi tunaendelea kuvuna huko ni kahawa ambayo imeanza kulimwa na wakoloni na baadaye ikalimwa na babu zetu. Sasa sisi kama kizazi kipya tunatakiwa sasa tupeleke mbegu, tuanzishe vitalu vya miche ya kahawa katika maeneo yote niliyoyataja ili sasa tuongeze uzalishaji. Aina ya Robusta ina mche wa Robusta unaweza ukakaa miaka hadi 40 ndio unakwenda kuzeeka kiasi kwamba cha kupunguza uzalishaji. Kwa hiyo niombe sana katika eneo hili tufanye maboresho. Eneo lingine la uzalishaji, nilipenda tu kutoa mfano wa eneo la uzalishaji wa kimkakati ambao tumejifunza katika wilaya ya Mbinga kule Ruvuma. Kupitia ushirika wa Mbiku Farm tumejifunza jambo kubwa sana. Kahawa yote tunaiona inakobolewa katika vinu mashine ambazo ziko chini ya vyama vya ushirika. Na waheshimiwa wabunge, tukitaka kwenda kujifunza ushirika wa ukweli ni vizuri tukaenda kujifunza kwenye chama cha Matengo kule ambacho sasa hivi kinaitwa Mbiku Farm. Wanafanya kazi nzuri sana na tumeiona kahawa yote ikiwa kwenye maghala imehifadhiwa, na hapa ndipo tunapopata somo kwamba haya maghala na yenyewe tukiyawekea takwimu yanaweza yakasaidia hata kuvutia wateja kutoka nje, kwa sababu watakuwa na uhakika kwamba akifika mahali fulani kwenye ghala namba fulani anaweza akapata tani za kutosha. Niombe sana na nitoe rai kwamba tuige mifano mizuri ya wenzetu kama hawa ambao tumezikuta tani takriban 15,000 ziko kwenye maghala na tayari mnunuzi amepatikana kutoka nje ya nchi. Halmashauri haikamatani na wafanyabiashara kwenye mageti, hela yote inapatikana kupitia mfumo sahihi wa stakabadhi. Halmashauri inachukua mrabaha wake, vyama vya ushirika vinachukua mrabaha, AMCOS zinachukua kilicho chao, na tumeona AMCOS zikitoa CSR hata kwa serikali. Katika AMCOS moja inaitwa Kimuli imeweza kutoa makaravati kwa TARURA ili waweze kuboresha miundombinu ya barabara. Sasa hii ni dhana pekee unayoweza kuipata kupitia ushirika. Nje ya ushirika itakuwa ni kukimbizana na wachuuzi wadogo wadogo hawa ambao baadaye pia wanasaidia kutorosha mazao hata kwenda nje ya nchi, na mwisho wa siku inaonekana turnover ya nchi ni ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho lakini sio kwa muhimu ni hili ambalo nimelizungumza kuhusu leseni za maghala. Tumejifunza jambo kwenye maghala haya ya mafuta kwamba baada ya kupata mfumuko huu wa mtikisiko wa soko la mafuta duniani, kila wakati Wizara ya Nishati ilikuwa inatoa takwimu za mafuta yaliyoko katika maghala ya mafuta. Ningetamani kuona jambo hili linalo likitokea katika kila aina ya bidhaa ambayo tunayo hapa nchini. Hili litawezekana tu kama tutakuwa na takwimu sahihi na ghala lilipo na linahifadhi kitu gani. Na maana yake hapa tunachotafuta ni takwimu, sio jambo lingine. Mambo ya ubora, mambo mengineyo yatasimamiwa na idara zinazohusika. Lakini angalau kujua kwamba nchi yetu ina sukari kiasi gani, nchi yetu ina ngano kiasi gani, nchi yetu ina mafuta ya kupikia kiasi gani. Hili linahitaji takwimu, na sehemu sahihi ambayo tunaweza tukafanya hili ni kupitia wakala wa maghala nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Shangazi.